Hilo silolijua ni usiku wa giza totoro. Nimekwama kwenye shimo, sioni mwanga, wema wangu umeniponza. Sikujua kama itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa anayofanya sina budi nitulie tulie. Maisha yamekuwa tafrani, sina tena amani, nimkimbilie nani? Wangu umeniponza. Nimeatimba kwa roboti eh. Mimi nitafanyaje? Nimeatimba kwa roboti eh. Kilanga koma.
Fanya kweli sikulizika omwana kanyalume mwabwe mwabwe kidisa na seketu seketu maepe mwabwe mwabwe kidisa.
Asante Mungu. Nilipata tabu sana, sasa kwisha.
Ne
Asante kwa kufika mdogo wangu, maana naona kabisa vitu vinabadilika.
ne
Roho yangu sasa ni nyeupe, roho yangu kwatu, roho yangu nyumburika sasa, jiachie masantura.
ne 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 ne
Mama mimi na enjoy sasa, na enjoy mwenyewe, na enjoy
ne ne ne. Bana, mizimu imekusikia sana, na wao wakaniambia nenda kwa kaka yako ukamsaidie sana, kwa maana nyinyi ni kitu kimoja, yani damu moja.
kimoja moja, ni kweli damu moja
Nini shida mpaka unabeba jiko?
bana. Wewe kama nilivyokuhadisia, unavyoniona hapa, nimebeba jiko halina mkaa, halina moto, hata sipiki chochote, ila basi tu.
Eh. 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 Yaani kama unapewa adhabu, si ndio maana yake?
Sijui unanielewa nikisema hivyo.
Yaani unavyoniona mimi hapa kutwa nzima ya leo nimemtafuta mke wangu pasi na mafanikio yoyote. Yaani hapa nimechoka akili, mwili na kila kitu dadangu.
Mwili akili nimechoka. Ninachotaka mimi ni hela, haukutuma umdhamini. Sisi tunaelewana. Mlienda kule mlikuja kudhaminiana kwa sababu ya mapenzi yenu. Basi nataka hela hivyo hivyo kimapenzi. Si unanisoma vizuri bro?
Hivi dada, mtu akikwambia amechoka, hayuko sawa, uelewi?
Unasemaje wewe? Unasemaje? Hauko nini? Sema. Nataka hela.
Hebu kuwa mpole kwanza. Tulia. Naomba utumie hekima na busara. Sawa? Kiasi gani kwani unamdai?
500,000. 500,000. Ndogo hiyo.
Hebu uchukue hicho kifungo chako cha juu cha shati kifungue kidogo. Ehe. Ehe, alafu funga. Funga haraka hicho kifungo.
Umeona nini? Umeona nini?
Tumetoka mbali kumfuata DJ.
We.
Tumetoka mbali kumfuata DJ. Alikaa hapo kwenye kifungo. Jini mkubwa sana alikaa kwenye kifungo. Sasa nikaona na mimi nijiongeze kwa sababu angeendelea kukaa hapo kazi ingekuwa nzito sana. Ah, we. Yule pale alikuwa anataka kumalizia kola yako ya shati. Wewe unamjua yule?
Simuoni.
Umeona eh? Wewe nani? Wewe. Nani huyu? Ndio huyu.
Hey.
Ndio anapita salimii. Ndio huyu.
Yeah.
Mbona anaonekana mweupe sana? Eh?
Wewe.
Hey!
Hey.
Halo, babu anaitwa Maimuna mie. Yeye anapita hapa kama nani asalimii? We imeniumba kutoka moyoni babu eh. Ningekupa bonge la tusi sema na kuhifadhi kwa nyusi. Halo, sasa nataka nimuonyeshe kama mimi Maimuna babu eh. Basi akapambana na Maimuna babu. Sisi wenyewe humu humu. Si tumeona watu babu, so weye. Si tumekutana na watu wanaimba taarabu, mimi nimeimba nao na kaa hapa, anakuja hadi Jacob, anakuja Zuchu babu, yeye amekuwa nani anapita hapa bila kusalimia? We, utalijua jiji babu.
Maimuna wape, onyesha kazi.
Yaani wewe unapita huku bila kusalimia watu, wewe umekuwa nani babu?
Onyesha kazi Maimuna. Nishachoka mie. Nishachoka Maimuna. Vitu kama vitu. Hey.
Jiji wape.
Subhanallah. Oh. Ndiyo, nimeelewa.
Tu la fermes. Ferme ton sale bouche.
Naam.
Twende ndani ufuate maelekezo.
Sasa mapema sana. Asante sana. Kuliko jini. Asante. Njoo, njoo, njoo tu. Njoo, njoo mama.
Nishakwambia nataka hela.
Vitu vinihusu na nimelazimisha lazima.
Nataka hela yangu. Nataka hela yangu ndio nishakwambia.
Vipi?
Vipi blaza?
Poa, inakuwaje?
Ongea chapu, nataka hela mimi wewe.
Hebu acha kunisumbua. Wewe unajua mimi naheshimiana naye vipi wewe? Mimi blaza yangu lazima nimtake hali bwana.
Heshima yenu na hela yangu vitu viwili tofauti.
Mbona unanichanganya? Umeona bana? Maana mimi nimekaa hapa zangu peke yangu na discuss vitu vyangu mwenyewe kwamba baadaye nifanyaje niwe mtu mkubwa mkubwa sana kwenye maisha yangu. Ndio maana nimekaa peke yangu. Sasa nyie naona mara huyu kanuna, mara huyu anasema hivi, mara niambie tatizo ni nini?
Yaani achana na maswaibu yote haya yaliyonifika mdogo wako. Ili lingine jipya. Huyu mwanamke kumbe alikuwa sijui mambo hayo ya upatu, sijui mikopo mikopo, sijui vitu gani na mke wangu mimi.
Kwa hapo shida ni hela.
Huyu mwanamke anamdai mke wangu karibia 500,000 blaza. Na wewe kama unavyojua hali yangu. Nikasema nije kwako hapa. Huu mguu umekuja kupata hisani.
Lakini mimi ninavyokujua mdogo wangu, na kwa kipindi hichi ninavyokuona, ninavyojua mimi situation ulizokuwa nazo, hahitaji upate tabu tena, uongezewe stress zingine. Umeona bwana? Kwa hicho kitu mimi sitaki kuona unapata tabu. Ndani ni kitu cha haraka sana ndio kupata tabu. Najua sasa ubongo wako uko vipi. Sasa cha kufanya, nenda kwa shemeji yako pale ndani. Mwambie chini ya kabati tunapowekaga hela pale, akupe laki hizi. Hata usiwaze. Nenda, mwambie akupe 500,000.
Jichekeshe kwa mwanaume mwenzio hivyo.
Acha sasa kuongea ongea, unaongea ongea nini? Wewe shida yako si hela au?
Mungu mwanangu pana kitu gani?
Kwa watu hapa usizalishishane.
Ndio vipi gonga hodi wewe.
Odi. Habari yako shemeji?
Unajichekesha chekesha nini, ongea.
Nice, subiri. Shemeji. Nimeagizwa na blaza hapo. Unisaidie 500,000 ipo chini ya kabati pale anapowekaga. Ananielekeza. Subiri sasa.
Sasa nenda huko kalambana usiniletee hela hapa. Fanya chapu, nataka hela mimi wewe.